Man to man marking, asiweze kucheza mpira ambao yeye ameuzoea, sidhani kama tutapata nafasi ya kufunga. Dabi iliyopita Kariakoo ambao tulifungwa bao moja na Max Nzengeli pia kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwenye nusu finali ya Ngao ya Jamii. Prince Mpumelelo Dube alikosa shot on target hata moja kwa dakika zote ambazo amecheza. Maana yake defensive wise Simba ilikuwa nzuri, namna ambavyo walikuwa walifanya marking.
Kwa hiyo wewe humuogopi Dube?
Sio tu Dube, mchezaji yoyote Afrika sisi hatumuogopi, na ndio maana sisi hatuchaguagi timu ya kukutana nayo. Simba, Yanga wakija tunacheza nao, wakija National High tunacheza nao, group stage ya ligi ya kombe la shirikisho mechi tumepangiwa tunacheza nao. Hatupangi nani wa kukutana naye, kwa sababu ili unapokuwa bora umejiandaa, yeyote anayekuja kukutana na wewe ni size yako. Ni sana mwanafunzi smart au genius darasani hawezi kumpangia mwalimu maswali ya kukutana nayo kwenye chumba cha mtihani. Yeye atajiandaa na mtihani, maswali atayakuta kwenye chumba cha mtihani na atafaulu kwa sababu kajiandaa vyema. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kukutana na yote, iwepo Max Nzengeli pia, awe Pacome, awe huyo Prince Mpumelelo Dube, awe Bareke na wengineo wote. Sisi tuko tayari kuwakabiliana nao kwa namna ambavyo mwalimu amekiandaa kikosi, namna ambavyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na magoli ya kutosha leo.
Chama baba, hii ni dabi yake ya pili akiwa Yanga, alikuwa ni mchezaji wenu pendwa sana. Unaona leo atakuwa na hatari katika lango lenu?
Chama hana hatari yoyote kwa Simba, hana hatari yoyote kwa Simba.
Eh?
Yaani Chama ni sawa na nyoka ya kibisa hang'ati.
Chama. Eh?
Yes, Chama ni sawa na nyoka ya kibisa asiyeng'ata.
Clatous Chota Chama.
Au ni sawa na mtu ambaye jogoo alipande mtungi. Kwa hiyo hawezi kumsumbua, hawezi kusumbua wewe na mahusiano yako. Kwa hiyo mimi mtu ambaye jogoo lake alipande mtungi, hata kama nikimkuta mke wangu mimi siwezi kulalamika kwa sababu najua hapa shughuli haipo. Ndio sawa na Chama. Kwa hiyo who is Chama by the way? Ni mchezaji wa klasi ya kawaida sana. Na leo utaangalia hatapiga shot on target hata moja kama akianza.
Chama.
Wala inakuwa pia shot on target hata moja hatapiga. Yaani 90 90 atakuwa na zero shot, zero assist na zero shot on target.
Ikitokea hamjapata matokeo ambayo mmekuwa mkiyahitaji kwa muda mrefu, nani unahisi lawama zitamwangukia siku ya leo?
Hakuna wa kumlaumu. Mpira, football ni sayansi ya wazi, it's open science ambayo inaonekana kwenye uwanja wa miguu.
Unasema uiogopi.
Yani kuokopa ni kitu kingine na kukubali matokeo ni kitu kingine.
Ah, okay.
Yes, usimix, don't mix madam. Yani kuokopa ni kitu kingine, kukubali matokeo baada ya kufungwa ni kitu kingine.
Okay. Ndio.
Ni vitu viwili tofauti. Two things involved hapo. Unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kumuokopa Yanga haiwezekani maisha yangu yote, ni mtu wa kawaida sana.
Ila ikitokea
Ikitokea tumefungwa matokeo lazima tuyakubali kwa sababu ndio mpira wa miguu unavyokuwa. Kwa sababu hata timu bora huwa inafungwa na timu ya kawaida. Barcelona imefungwa na Girona, Real Madrid imefungwa na Osasuna. Ni timu za kawaida sana. Real Madrid bingwa wa UEFA Champions League barani Ulaya mara 15, juzi kafungwa na Osasuna. Unanielewa? Kuna ligi, maana yake haimaanishi wewe kuwa bora by 100%, kwa maana yake kila mechi unaweza ukashinda. Hakuna mechi ambazo Yanga anafungwaga, ziko nyingi. Sasa juzi hapa tu Urimu ulikuwa nje kwa mechi ya pale dhidi ya Ken Gold uwanja wa Sokoine Mbeya. Isingekuwa refari kuwa sehemu ya mchezo, Yanga alikuwa analala na viatu.
Refari alifanyaje?
Si aliwabeba Yanga kama goli offside, alafu akawanyima jamaa goli la wazi. Mpira umekuzunguka golikipa mpaka huku, umekuzunguka, alafu refari anakuambia peta sio goli.
Ah, kwa refari alihusika pale.
Alikuwa sehemu ya mchezo, sio mchezo wao hiyo. Kwa hiyo binafsi tunasema tumejiandaa kushinda leo na tutapata ushindi. Ikitokea tumefungwa, it's football. Hakuna kumlaumu. Shauri Mo Simba Arena kujiandaa upya kuangalia michezo inayofuata.
Mchezaji gani ikitokea leo hata kuwepo kwenye kikosi chako, maana vikosi bado havijatangazwa, utajisikia vibaya au utapata pressure?
Nisipomuona Dibba Fernandez Mavambo leo, moyo wangu nitapata muhaho. Nitakuwa naangalia mpira kwa dakika zote, si nikiwa na trema, yani maana yake atetemeka.
Yusuf Kagoma,
Lakini pia nisipomuona Lionel Ateba, mchezaji ambaye ametupa assurance ya kupata bao leo, nisipomuona mimi moyo wangu utajaa muhaho, unaelewa vizuri. Au nisipomuona mchezaji anaitwa Musa Pimpin Kamara kwenye goal keeper, mchezaji ambaye ukiwa naye unakuwa na zaidi ya wachezaji 12 ndani ya uwanja.
partnership ya Mavambo na Kagoma imekuwa ikisaidia mechi nyingi nzuri sana za Simba. Je, unahisi asipokopa Kagoma leo pengo lake litaonekana?
Of course hii Simba tunaga mapengo.
Ah?
Yes, kwa zamani ilikuwa ndio hivyo. Akikosekana Chama unaanza kushika kichwa. Akikosekana si nani unaanza kulaumu. Lakini sasa hizi kwa quality ambayo tunayo, kikosi ambacho tunacho, benchi la ufundi la nje ukiangalia pale ulokaa, Wachezaji 6 mpaka 5, unajua okay, hawa wakiinuka hapa wanakwenda kubadilisha matokeo. Tofauti na zamani. Kwa hiyo sasa hizi kikosi kipana kidogo. Akiingia Jean Charles au anakupa kitu, anakupa work rate. Akiingia Yusufu Awesu huyu mtoto wa Kinondoni anakupa work rate. Akiingia Edwin Charles Balua kwenye pesi ya kushoto akitoka Joshua Mutale anakupa work rate. Umeelewa vizuri? Akiingia Kibu Dennis akitoka Steven Desse Mukwala anakupa work rate. Leonel Ateba the same. Kuna eneo la kiungo midfield pale Diba Mavambo akipea na Yusuf Kagoma, very intact, fantastic, ni combination nzuri, lakini asipokuwepo yeye mbadala wake yupo, anaweza kacheza Augustine Okejepha kama replacement one au Mzamiru Yassin kwenye lile eneo au Fabrice Luamba Ngoma kama ambavyo uliona kule kwenye uwanja wa Amani Complex. Pairness ya Diba Fernando Mavambo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ndio ambayo ilitufanya eneo la katikati kuwa rahisi na hatimaye tukaweza kuwafunga wale lambalamba wa Chamazi bao 2 kwa mtungi pale uwanja wa Amani Zanzibar.
Unawaambia nini ambao wanasema kwa sasa Yanga ni timu tishio na isiguswe?
Ni timu ya kawaida, timu tishio ni Simba, ni timu ya kawaida, timu tishio barani Afrika kama wewe hujui.
Yanga?
Ingia kwenye page yangu ya Dr. Mohamed Hamis pale Instagram, nitakuwekea links za FIFA currently ambazo FIFA na CAF wametoa. Timu ipi bora ukanda huu wa CECAFA? Simba peke yake ina point 39, ni timu ya 7 barani Afrika kwa ubora. Hiyo ndio timu tishio barani Afrika kwa sasa hivi.
Simba.
Hawa Yanga timu ya kawaida, ni timu maarufu, sio timu bora.
Yanga timu ya kawaida.
Yes, ni timu maarufu, sio timu bora. Ni wakubwa wenzetu maarufu, lakini sio timu kubwa. Timu kubwa zungumzia Simba, timu ya 7 barani Afrika. Yanga wangapi? Yanga iko 13 na pointi 29.
Yanga.
Kaangalie, ingia Instagram ya Dr. Mohamed Hamis pale ni follow, unapata madini pale. Sio Yanga hii, timu chekea kabisa. Ya kawaida mno.
Dr.
Neno
Mo, kuna baadhi ya wachambuzi wanazungumza, wanakuambia kwamba kulingana na mchezo ulivyo wa leo, kulingana na mchezo wa leo ulivyo na wanavyoitazama Yanga katika dabi tatu ambazo Simba ametoka kupoteza, lakini pia kwa namna ambavyo waliboresha wachezaji wao, ile krimu ambayo wameitoa ndani ya Simba, namzungumzia Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, lakini pia Leonel Ateba alikuwa mmoja kati ya striker tegemezi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Wanakuambia kulingana na hivyo vitu, basi wanaipa asilimia kubwa, kama sio 100 basi 90% za Young Africans kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club, ambapo wao kwa asilimia kubwa kikosi chao wamekitengeneza msimu huu, wachezaji wapya msimu huu ambao wanaamini hawana ile uzoefu mkubwa katika mchezo wa dabi.
Labda nikwambie kitu kitakachokwenda kuamua hapa leo ni quality ya wachezaji. Quality, lakini tactical approach ya walimu wote wawili. Approach ya mwalimu Fadlu Davids na magana ambako anakwenda kumwataki mpinzani wake. Lakini selection ya kikosi, namna mwalimu ambavyo anachagua kikosi cha leo ndio kitatupa matumaini kwamba tutakwenda kushinda mechi hii au la. Nisikwambie kitu, wanaweza wakawa ni kweli wachezaji wengi wa Simba ni wapya, wengi hawana uzoefu wa dabi isipokuwa except Shomari Kapombe, unamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior na wakina Mzamiru Yasin na wakina Kibu Denis, lakini the rest most of them ni newcomers, maana yake ni wachezaji wapya ambao wamekuja katika kikosi chetu, lakini hayo haiwaondoi wao kuwa bora kupata matokeo dhidi ya Yanga.
jibu.
Umeelewa vizuri? It is not about experience matter only. Wakati mwingine tunazungumzia quality ya mchezaji mmoja mmoja na ile chemistry ya muunganiko ya wachezaji wote kwa jumla ndani ya uwanja ndio tutakwenda kuamua leo. Binafsi tunahitaji mchezo leo kwa njia yoyote, whether tupate draw au tushinde, mchezo tunahitaji kwa ugoko, kwa kiuno, kwa mgongo, lazima tushinde leo.
Kwa njia? Asante. Hapo ndo umezungumzia kwamba quality itaenda kuamua mechi ya leo. Unahisi kati ya timu yako na Yanga wapi wana quality kubwa?
Simba Sports Club ndio timu yenye quality kubwa saizi barani Afrika. Haipo kama Leonel Ateba ndio mshambuliaji hatari zaidi.
Yaani hatuongelei rankings, tunaongelea quality.
Unataka majibu yako au ya kwangu?
Tupe ya kwako.
Ya kwangu, Simba ndio timu bora sasa hivi kwenye ukanda huu wa CECAFA.
Kwa hiyo Dr. Mo unakinzana sasa na msemaji wako wa Simba.
Anasemaje?
Siku ya jana alisikika akisema na kuambia kwamba Yanga ni timu bora. Wanakuja
Kuisema Yanga timu bora haimaanishi naizidi Simba.
msemaji tayari.
Mimi nimesema hapa Yanga nao wana ubora wao, kwani sijasema?
Ubora wa Yanga ni
Nimesema Yanga wana ubora wao kwa sababu miaka mitatu wamekaa pamoja, kikosi chao ni kile kile. Hawana maingizo mengi mapya, ni machache. Mtu kama ameingia tu Chama na Bareki, the rest ni wale wale. Kwa wana ubora, ndio maana umeona wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo, wame maintain status. Lakini michezo minne ambayo tumecheza nao ya nyumisho wametufunga mara tatu, na maana yake wana ubora, huwezi kuwabeza. Lakini kwa sasa hivi Simba ndio timu bora kuliko timu yote hapa Tanzania.
okay.
Au niongee Kirundi au Kiruga cha kwetu Kiha. Unamenya kugamba Kiha se?
Basi
Unadhani umeelewa?
tumalize na swali moja ambalo ni swali la kizushi. Ehe, pale Yanga pale asipokuwepo nani leo kwenye kikosi chao utafurahi?
Mimi yote awepo ili wasio na vizingishio.
Sema tu ukweli.
Yanga wana tabia kwamba asipokuwepo fulani, hakuwepo fulani, wawepo leo wote. Yaani leo wasio na vizingishio ili tuwafunge na ubora wao. Unaona vizuri? Yes, kwa sababu ukiwafunga hapa Pacome asipocheza, Pacome alikuwa yupo nyie, unaelewa? Sasa hivi leo hamna vizingishio. Umesikia hata Azam TV kwambia hakuna vizingishio mtani. Leo hapa tunashuhudia mpira wa kiwango kikubwa.
Lakini Baka inasemekana hatakuwepo.
Mimi hao sijasikia. Au umeniambia wewe?
Baka umuogopi? Baka.
Mimi si feedback.